Asante sana kwa siku ya leo. Mi naitwa Nancy Mbai, tuko hapa Bunge la Mwananchi Manyatta. Jambo langu la kwanza, nimeona ma CS pale kwa gazeti ya leo, wale walikuwa wanahojiwa jana. Watu wako na pesa hii Kenya, watu wako na pesa, na mimi lile neno ninaongea na ninasema ya kwamba serikali ya William Ruto ama Ruto, unatukosea, unatukosea. Sababu ya nini niongee niseme hivyo? Ma-Gen Z walijitokelezea wakakupea ama wakapeana mambo yao inafaa kutekelezwa. Ulitekeleza, ulifuta ma CS, tukaona finance bill ukatupilia mbali. Muda kidogo tena tumeona umechukua hawa ma CS ndio umeweza kuwachekua tena, na ndio ma-Gen Z hawakutaka hawa ma CS. Walikwambia hawa ma CS kama umewafuta waende, wakienda kabisa, tunataka kama utachekua ma CS iwe ma CS new, yani mupya, uso mupya, sio sura zile tumezoea kuona, si wale wakuka wale tumezoea, si wale washoshi wa mama tumezoea kuwaona. Ilisemekana hawa tunataka waende wakiendanga, hatutaki kuona sura zao hata kidogo, hata tone. Wewe Samoei wa Ruto umeenda umekaa tena, hawa ma CS ndio umerudisha kwa hawa mawaziri, ambapo hebu ona pesa zenye hawa ma CS wako nazo, eh? Ni pesa mingi sana hawa ma CS wako nazo, na ndio mimi kama mimi mwananchi wa Kenya, maskini wa Mungu, mimi nimesoma, niko na degree zangu, nimezichukua nimeziweka pale chini ya kitanda, eh? Ni mwaka gani ama ni siku gani nitapata kazi ambapo nimesomea uloya, eh? Nimesomea uticha, nimesomea udaktari, eh? Nimesomea ukulima. Ni mwaka gani nitapata kazi? Kama wewe Samoei wa Ruto utaenda uturudishia ma CS, wamepora wananchi wa Kenya, wamepora. Sababu unapoangalia hiyo pesa zenye wako nazo, hiyo ni pesa mingi sana, mabilioni ya pesa. Kama nimeona mmoja ako karibu na 200 sijui na ngapi na mabilioni, mwingine ako na 9, mwingine ako sijui na 21 sijui eh. Na ni sura ambazo tumeweza kuona kwa serikali zote, eh? Hatujaona sura mgeni hapo hivyo mwenye tutasema ya kwamba ati ni sura mgeni. Ni sura ambazo tumezoea, wametupora, na ndo tunakwambia Samoei wa Ruto, kama sisi ma-Gen Z hatukubaliani na wewe, hatukubali na hatukubali. Na hawa ma CS hawa, unapoenda kuchekua, hata mi naweza pendelea sana, hata heri tangaza waliosoma ikuwe kama application, mtu atume kama kuomba kazi, atume barua,
ama email.
Ama email. Hii inaweza kuwa ni vizuri sana. Yani mtu anachaguliwa kufuatana na masomo yake. Munaangalia masomo ya mtu. Kama mtu amesomea ukulima, amesomea udaktari, amesomea kila
eneo.
Eneo. Muangalie masomo ya huyu mtu. Huyu mtu anafaa hii kazi, anapewa hiyo kazi. Huyu anafaa hii kazi, anapewa hiyo kazi. Sio sasa wewe ndio unajiona wewe uko kwa uongozi, unaweza fanya lolote ile unataka, eh?
Tuchakulia watu wako mabilionea ya wa pesa, wametupora, wameibia wananchi, ndio unarudisha kwa serikali. Hiyo ni ujinga. Na wacha tukuambie, kama sisi wananchi wa Kenya hatukubali na hatutakubali. 2027 Samoei wa Ruto, kama Mungu atasaidia ufike 2027, tunakung'oa wewe na wewe ndio utakuwa first president. Umeenda tamu moja. Umetuchokesha Ruto, Samoei wa Ruto, umetuchokesha na serikali yako yote umetuchokesha. Sababu ya nini nasema hivyo? Mahakama inapoangalia kama example kama hii finance bill hii, wameangalia wakaona iko na makosa mingi na ikatupiliwa mbali. Kama wewe unafuata sheria, kwa nini mumesema ya kwamba ati mnataka kuapili hiyo kesi aje? Hiyo ni kudharau mahakama yetu na hatutakubali. Sisi tunashukuru Mungu sana na tunapongeza mahakama yetu imeweza kusimama na mwananchi wa Kenya kuliko hii serikali ya William Ruto imedhulumu Mkenya, imedhulumu mwananchi wa Kenya vibaya sana yenye hatuwezi kubali hii uongozi ya Samoei wa Ruto hatuitaki na hatuitaki. Lingine nataka kuongea kwa baba yetu Raila Amolo Odinga tu, nimeona wananchi wengi wamemshambulia sana, wameshambulia baba yetu, na mimi nataka niambie mwananchi wa Kenya muachane na Raila Amolo Odinga, sababu Raila Amolo Odinga anapofanya jambo anakuanga amekaa, amelifikiria, amelisoma, amelifikiria kabisa, ndio akuje kuliongelelea ama kuliongelelea na atoe maamuzi yake. Huyo Raila Amolo Odinga sio mjinga venye nimesikia wananchi wetu wameongea vibaya kwake, na mimi nauliza wananchi wetu wa Kenya, kwa nini munasahau yale mazuri yenye Raila Amolo Odinga huwa anafanyia wananchi wa Kenya? Kwa nini mnasahau? Hii miaka tu 2 peke yake ndio mumeanza kumshtumu mambo kubwa kubwa yenye mnaongea kwa yeye saa hii. Unasikia wengine wanasema 2027 tunapigia Samoei wa Ruto kura. Mumesahau yale Samoei wa Ruto amefanya, yale Samoei wa Ruto wakati election ya 2022 tumeona vijana wetu wameweza kuuliwa kwa maandamano. Mumesahau hivyo. Naambia wananchi wa Kenya, mnaposimama mnaongea jambo, hebu mfikirie kwanza. Mumesahau miaka 2 haijaisha, watoto wetu tumeona kama wameangushwa na marisasi hapa eh? Sisi ndio wale ni kutembea kuchangia hawa watoto tuwapeleke kwenda tuwazike. Mumesahau hiyo. Haya majenzi ndio hawa wamekuja eh? Wamekuja ni maandamano, ni maandamano, ni maandamano, wameuliwa eh? Wameuliwa majenzi wengi sana, lakini sasa hivi hamuoni mazuri ile yenye Raila Amolo Odinga anafanya, munasahau na siku moja. Mimi nawaambia muachane na Raila Amolo Odinga na muache kumshtumu. Barikiwe.